Kuwa mwanaume waruwaru haijalishi anafanya kazi hizi tano, na ni muhimu sana kufahamu kwamba mwanaume waruwaru kama anafanya hizi kazi tano ambazo nitaweza kuzitaja, ni kazi ambazo ni rahisi kuwavua wanawake wengi, kwa maana ni kazi ambazo zinafanya wanawake wengi kuwa wepesi kuvuliwa chupi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanaume ni waruwaru, haijalishi kama atakuwa anafanya hizi kazi, na ni rahisi kwa upande wake kama ni mwanaume waruwaru kutembea na wanawake wengi sana. Kazi ya kwanza ni kazi ya wito wa Mungu. Haijalishi awe ni padri, haijalishi awe mchungaji, haijalishi awe shehe, haijalishi awe sui nabii. Fahamu kama mwanaume huyo ni waruwaru, ni kwamba atatembea na wanawake wengi, kwa maana asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapenda sana mambo ya dini dini. Kwa hiyo kama mwanaume ana tabia ya waruwaru, ni kwamba ni rahisi katika hii kazi kutembea na wanawake wengi. Na pia kazi nyingine ya mwanaume kama atakuwa ni waruwaru, haijalishi pia ni kwamba mwanaume ambaye anafanya au mkurugenzi wa taasisi fulani ya binafsi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanaume ni waruwaru na anafanya kazi katika, yani ni mkurugenzi wa taasisi fulani ya kibinafsi, ni kwamba ni rahisi kutembea na wanawake wengi, kwa maana ni kazi ambayo huwa ni rahisi wanawake wengi kujishobokesha kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ambayo kama mwanaume ni waruwaru anaweza akatembea na wanawake wengi. Na pia kazi nyingine ambayo haijalishi mwanaume anaweza akawa ni waruwaru ni kazi ya mkurugenzi wa kiserikali. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanaume anafanya kazi ya kuwa mkurugenzi katika shirika la kiserikali, ni kwamba ni kazi ambayo haijalishi kama ni mwanaume, lakini ni kazi ambayo inaweza akawa mwanaume ni waruwaru na pia akatembea na wanawake wengi, kwa maana ni kazi ambayo wanawake wengi ni rahisi kujishobokesha hizo kupata kazi. Kwa hiyo kama mwanaume ni waruwaru ni rahisi kutembea na wanawake wengi. Na pia kazi nyingine ni kazi ya ualimu. Haijalishi mwalimu wa chuo, haijalishi ni mwalimu wa shule za msingi au sekondari, lakini ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanaume ni waruwaru ni rahisi kutembea na wanawake wengi. Na pia kazi nyingine ni kazi ya kuajiriwa serikalini au kuajiriwa na wananchi. Hii ni kazi ambazo unakuta ni rahisi au unakuta ni mtu ambaye anafanya kazi serikalini, kazi mbalimbali, dokta ameajiriwa serikalini. Ni kazi ambazo kama mwanaume ni waruwaru ni rahisi kutembea na wanawake wengi. Kwa hiyo hizi kazi haijalishi mwanaume yuko smart, lakini kama ana tabia waruwaru yani ni hulka yake ni waruwaru. Kwa hiyo kupitia waruwaru wake ni rahisi kutembea na wanawake wengi. Kama unahitaji ushauri au video za faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wewe uliopo katika ndoa au mahusiano, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unaicheki WhatsApp na namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.